Good news ama kwa Kiswahili tuseme ni habari njema zaidi, si ndio bwana?
Habari njema.
Kiwanda cha muziki kimepata ama kimezalisha star mwingine na hii ni baada ya mume wa Ruby, msanii mzuri na mwenye uwezo mkubwa kabisa kutokea 255, kututhibitishia kwamba mkewe ama mpenzi wake Ruby kajifungua.
Yes. Sikupingi, hizi ni habari njema, na kama anavyosema Chris, mpenzi wake Ruby au mumewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti na kuashiria kabisa kwamba Ruby amejifungua, na jamaa aliandika, anaitwa Kusa, aliandika ongera na asante, afa akaweka emoji mbili za makopa, akamtagi Ruby, I love you so much, akaweka emoji ya kulia, emoji ya busu na emoji ya kopa.
Yeah.
So kupitia maoni ya watu kwenye post hii, wengi wakawa wanamuuliza vipi mzee baba tayari? Akasema ndio, umeona. Kwa hiyo tayari kupitia post hii inaashiria Ruby amejifungua, lakini pia jamaa akatoa nyimbo special kwa ajili ya Ruby kuhusu issue hii hapa, na jamaa nyimbo akaipost, Ruby pia akapost nyimbo hiyo.
Nadhani sasa itakuwa ni kitu kikubwa sana. Unafahamu Ruby amekuwa anapendwa sana na mastaa wengi sana kutokana na uwezo wake wa kuimba, watu wamekuwa wakimshangilia, wanampenda.
Yani kweli.
Na nimekuwa surprised kuona kwamba sikufahamu umri wa ujauzito wake, kwa sababu unakumbuka sinema zetu ilikuwa ni kama mwezi tu, hata mwezi haujaisha, ni wiki kadhaa tu zimepita.
Yeah. Mwezi haujaisha, juzi kati tu hapa.
Na yeye aliweza kutumbuiza kwenye sinema zetu.
Yes.
Sasa unaweza kaimagine alitumbuiza wakati ambao tayari ujauzito ulikuwa ushakuwa mkubwa.
Ni mkubwa.
Pengine wanawake wengine wasingeweza kufanya vile, ni muda ambao pengine litakao wamekaa nyumbani, wanatulia nyumbani kwa ajili ya kupumzika na kujiandaa kwa ajili ya uzazi.
Mimi
Lakini aliweza kufanya show, nakumbuka mpaka ilifika stage wao walimshusha.
walimshusha wenyewe.
Yeah, lakini yeye alikuwa na uwezo wa kuendelea kuperform.
Mimi mara nyingi nilikuwa naamini kwamba labda ikitokea labda mwanamke ana mimba let's say miezi 8 au hata miezi 9 hawezi kufanya kazi yoyote ile. Na kwa Ruby kiukweli ameni surprise sana kwenye tuzo zile za sinema zetu, alipanda kwa stage akaimba nyimbo zaidi ya moja na mpaka watu wakamshusha, na mimba ilikuwa ni kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme ni iko strong.
Yeah.
Yeah, iko vizuri.
So hongera kwa Ruby kwa sababu naamini sasa hivi tumezalisha star mwingine kwenye ulimwengu wa muziki ama Bongo Flava, kwa sababu mamake ni star, so na mtoto vile vile lazima atakuwa maarufu.
Babake pia ni msanii, mamake pia ni msanii, kwa hiyo wote wanaimba.
Yeah.
Usikute pia mtoto akizaliwa akawa msanii. Umeona?
So nadhani sasa hivi hamu ama shauku iliyopo ni kujua mtoto jinsia gani.
Wa kike au wa kiume.
Yeah, hilo ndo nadhani ni shauku ya watu wengi vile vile kutaka kujua hilo.
Yeah. Yani kweli, lakini japokuwa kupitia ukurasa wake Ruby mpaka sasa hivi hajaposti ya kuhusu taarifa ya mtoto, lakini aliposti nyimbo ambayo jamaa alitoa, ila mume wake ndio alipost kama kumshukuru Ruby kupitia maoni pale, ikathibitisha Ruby ana mtoto.
So guys, na mtazamo gani? Hebu tuambie, una hongera zako unaweza ukaweka, sio mtazamo tena. Mpe hongera Ruby kwa sababu alichokifanya ama alichokipata ni kitu ambacho wengi wanakililia na wanashindwa kukipata.
Yeah, kweli. Yeah, ni kweli.
So unaweza ukatiririka hapo kwenye sehemu ya comments kwa kumpongeza Ruby, lakini vile vile ulimwengu wa muziki kutokea hapa nyumbani kwa kuzalisha star mwingine kabisa. Of course tunamsubiri kumuona kama ni king ama queen.
Inabidi umpelekee zawadi.
Of course kama SNS tutapeleka, hiyo sio shida sana.
Au sio?
Tutapeleka zawadi zetu kwenda kumuona Ruby kwa ajili ya kumpongeza kwa kujifungua.
Na kuamini mdogo wangu.
Alright, so subscribe kwenye channel ya SNS kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.